Tena hii unga ni tamu, mimi mwenyewe ndio natumia. Wafanyikazi yangu, wageni yangu, sisi yote ni watu ya Kabagara. Inyuĩ mũrĩ andũ a Kabagara? Hau niho mũrĩ. So sisi tunakuunga mkono. Wasanii wetu na watangazaji wetu, asanteni sana kwa kuunga mkono mmoja wetu. Nani alisema lazima wawekezaji wakuwe wazungu na Wahindi? Huyu Choba ni mzungu? Ni Muhindi? Ni Mchina? So our artists, we are also proud of you for supporting one of your own, for promoting one of your own. This is our son from here, Kirinyaga County. When you support him to grow, you are supporting one of us. That is patriotism. That is love for your motherland. Hiyo ni kupenda watu wenu. Kwa hivyo wasanii, watangazaji, natolea nyinyi kofia. And continue supporting our local entrepreneurs. Mzungu alienda, tunataka wazungu wengi weusi, wale hata kizungu hawajui lakini wanajua kuwekeza. Kana mukwenda muthungu acoke guku? Ithuĩ tutikwenda athũngũ airũ to ũyũ ũrĩ haha. Na mimi nafurahi sana. I am very proud of this industry. I am a very happy Kenyan. I am a very happy leader. I am also proud to come from this region to see one of us here start something small and grow into a huge enterprise employing over 1,000 people. Na mimi nimeshukuru sana. Mimi nikimalizia niseme hii mambo ya pombe, wale wafanyabiashara mnatafuta shortcut kwa maisha, muachane na hiyo maneno. Kama mnataka kuwa wafanyabiashara, mfungue factory kama hii, mtengeneze unga, mtengeneze maziwa, mtengeneze vitu ya kujenga mwili. Na mimi nataka niseme sisi hatuna shida na pombe mzuri. Ile pombe nzuri, wale wanataka kukunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi waendelee, si ndio? Si wazee saa ingine wanatafuta usingizi. Mimi zamani nilikuwa nakunywa, bibi yangu akakuwa pastor akaniambia niwachane naye, na nikaona sitaki matata kwa boma, vile Chomba amesema peace of mind, nikaona kuliko tukosane na pastor niwachane na hiyo maneno. Ama nilikosea? Si ningepata matatizo kwa boma? Sasa mimi nasema kama serikali tuko na shida na ile pombe haramu, ile sumu, that we cannot agree. Hapa Mwea West Sub County pombe imekuja ni sumu, imeuziwa watu wetu, wamekufa watu 13, 23 wamekufa, zaidi ya 20 wamepoteza macho. Hapo polisi walikuweko, administration ilikuweko. Hata kabla tufike kotini, hiyo watu wetu walikuwa wapi? Sisi kama serikali hatuwezi kubali. Na mimi nataka nitangaze leo, serikali imechukua hatua kali. The county commissioner, the county police commander, the county investigation officer, CCIO, the county AP commander, we are withdrawing them from this county, warudi Nairobi today, na tunafungua inquiry, wachunguzwe wale ambaye walisababisha vifo za watu wetu for failing to act, watachukuliwa hatua. In Mwea sub-county, the deputy county commissioner, the sub-county commander, the sub-county AP commander, and the men in charge of DCI, we are withdrawing them and they are going back to Nairobi. And tomorrow we shall have new county commissioner, new police commander katika Kirinyaga. Na mimi niseme, na kwa niaba ya Rais William Ruto niongee nikiwa hapa Kirinyaga.